Machinga mko hapa, kwa hiyo nitazungumza, na mara nyingi maombi ya mkuu wa mkoa huwa yakataliwi, kwamba mfanye shughuli mikutano mikuu ya machinga kitaifa ifanyike Dodoma kwa miaka 5 mfululizo. Na mimi mwenyewe nitawasaidia kufacilitate kufanikisha mikutano hiyo. Kwenye lile shirika letu la SHIUMA, si ndio? Pelekeni ujumbe kwamba mkuu wa mkoa wa Dodoma ameahidi kuwa sehemu ya uandaaji wa mkutano mkuu wa machinga kwa miaka 5 mfululizo. Na kuanzia leo hamna haja ya kwenda kuomba huko mikoani, jamani tuna mkutano tunaomba tuulete hapa. Sasa mimi nimewapa rasmi mkutano, mje nitawasaidia kuandaa. Mnanielewa? Mimi kazi yangu ni moja tu, kumshirikisha Mheshimiwa Waziri kwamba Mheshimiwa Waziri, mwaka huu mgeni rasmi wa machinga awe nani kwenye kufungua, awe nani kwenye kufunga. Kwa hilo la kwanza ambao nitaka niwape hiyo comfort. Na vile vikao vidogo vidogo vya kamati tendaji, sekretarieti, tunataka kujadili mambo, mshauri na viongozi wa taifa mko wapi? Ukumbi pale kwangu nawapa bure, na mengine mkihitaji tunafanya. Sasa nyie mna mshauri wenu. Kazi ya kwanza mnaopaswa kutoka mkiwa mmekaa hapo hapo kwenye viti, kazi ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, mmemsikia kwa masikio yenu. Anatoa milioni 10 kila mkoa. Naomba iwe hivi, Mheshimiwa Rais atatoa milioni 10 kwenye mikoa. Sijafahamu kama itakuwa ni yote, lakini atatoa milioni 10 kwa namna ambavyo amezungumza hapa. Kazi yenu ya kwanza hapa, mshauri huko hapa na viongozi, hicho ni kipimo chenu cha kwanza. Hicho ni kipimo chenu cha mmekuwa mkichezea hela zenu. Sasa mmepata hela zenye commitment kwamba kweli hawa ni watu sahihi, sio sahihi. Maana badala ya uongozi wa machinga kuhangaika sasa kwenye mambo ya maana, msije mkageuza zile za Mheshimiwa Rais mkaanza kupinduana na kufukuzana mikoani. Kwa kama kuna kazi kubwa viongozi wa SHIUMA, kama kuna kazi kubwa ya kwanza ambayo mnapaswa kufanya, tena hata mkionana na Mheshimiwa Rais kwenye mkutano baadaye huko, mnaambia Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia, watoto wako walitupa milioni 10 kule kwenye ofisi zetu tumefanikiwa hiki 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 hiki. Lakini mnaona waandishi wa habari wako hapa, mnaona hapa sasa, sio mwakani, baadaye sasa huko Dodoma viongozi wa machinga wachomana mashati wakigombania hela waliopewa na Mheshimiwa Rais. Huko Njombe machinga wafungiana ofisi. Huko Katavi machinga wafukuzana. Mnafifisha moyo mwema wa Mheshimiwa Rais ambaye amejitoa kwenu. Hela hizi mkiwa hapo hapo kwenye viti mwanze kutafakari, na kama mlikuwa mna ajenda ya kwenu ninyi, baada ya haya ni lazima uongozi wenu utafakari, mtakuja na kipi cha maana baada ya hizo hela kuzipata kwenye akaunti. Kwa hilo la kwanza. Lakini mimi kwa sababu nimepata nafasi ya kuzungumza hapa na wakuu wa mikoa wenzangu hawapo na ni walezi wenu huko kwenye mikoa, naomba nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa, kwa dhati Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kumshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na mmeona wakati wote Mheshimiwa Rais anavyoumizwa na matendo yanayofanywa kwa machinga, hata kufika mara pa kuadhibu kwamba huyu ni mtu ana ndoo yake, ana beseni lake la matunda, unayamwagaje? Anafanya vile ili sisi tunaomsaidia kwenye hii dhamana tubebe huo uchungu na ninyi mbebe huo uchungu. Usiruhusu mtu kesho akaja kukutumia kwa faida yake ya kisiasa. Mwambie hapana. Wakati wote angalieni nyuma kwa shukurani, dhamira kubwa njema yenye hofu ya Mungu ndani yake iliyobebwa na Mheshimiwa Rais kwenye kundi hili. Na alichokifanya leo ni kudhihirisha kwamba machinga ni ofisi. Ndio maana ametoa hizo hela za kusimamia na kuendesha ofisi zenu. Mziheshimu hizo hela, mziheshimu hizo ofisi.